Furahi sana nilivyokuja hapa, lakini mahindi yangu mpaka saizi naendelea kuvuna, bado yako shambani, mengine nikastopisha kwamba mahindi ambayo yapo saizi yanatosha. Kwa mimi nilikuwa naomba kilio changu Mama Samia, yani huko uliko, naomba utusaidie wakulima, utusaidie, mahindi hatuna kwa kupeleka, tutafutie masoko kote huko, yani kokote litakakopatikana, ili tu tujisaidie, yani namna gani hivi. Hapa niko hapa siku tatu zote nimekaa hapa nasubiria toka Jumatatu, mahindi mengine yako huko mashambani, sielewi kwa kupeleka.
Nachoomba kwa kweli tani 400 kama alivyosema mkuu wa mkoa, kwa kweli ni chache sana. Hapa tunasubiria tuone ni nini ambacho kitaendelea, kwa sababu tani 400 unakuta ni watu wawili watatu tayari mzigo umeisha. Wanaenda wapi sasa? Niombe tu sana kwamba kwa mahindi yaliyopo hapa, yani kama mngetusaidia yakaondoka kidogo, ingetupa faraja.
Na mwitikio wa wakulima kama tunavyouona, mwitikio umekuwa ni mkubwa na kila mtu angependa anufaike na soko hili la serikali, lakini changamoto ambayo tunaipata ni bajeti kuwa finyu. Tunaendelea kuiomba serikali ili tuweze kuwahudumia wakulima wa eneo hili pamoja na maeneo mengine ya mkoa wa Songwe waweze kunufaika na soko kwa maana ya kutuangalia kama mkoa.
Tunakuja sisi hapa kuangalia kama chama ili tuangalie mapungufu yenyewe, tusaidiane kueleza serikali kwamba nini kinatakiwa kwenye mkoa wetu. Hawa wanaoleta mahindi hapa mahindi wamepewa nafuu kubwa sana. Nadhani kwa maana wakulima na kilimo chetu hiki kinavyotulipa na ambavyo hakitulipi, ukiangalia zile cost za uzalishaji ingetusaidia sana.
Maombi yenu yote kwamba tumeyapokea, na bila chakula hata usalama wa nchi utakuwa mdogo. Niwahakikishie kwamba kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa nzuri, amekuja kuanza na mahindi haya kununua kwa bei ya shilingi 500. Lengo ni kuthamini yani nguvu zenu. Weka 500 ili mtu yote anataka kununua mahindi ili aweze kuweka bei hiyo naye, ili kwamba nguvu zenu ziweze kupatikana. Ongezeka wakati wowote kadri tunavyouza huko mbele. NFRA yamezungumza, msikia wakulima. Nia ya serikali, nia ya Mheshimiwa Rais kusaidia wakulima hasa wale wanyonge, kwa sababu kiasi tulichopewa ni kidogo cha kuanzia. Ni vizuri mkazo na kipaumbele wakapewa wakulima wa ukweli kuliko wafanye biashara. Sio muhimu, ni muhimu sana, lakini wafanya biashara wana sehemu zingine za kupeleka na kusubiri pia. Kipaumbele kiende kwa wakulima.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.